Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo leo Machi 14, 2024 ameshangazwa kuona Ofisi ya Mazingira Mkoa wa Dodoma na Ofisi ya Madini kuendelea kutoa vibali maeneo ya machimbo ya madini ya ujenzi aina ya kokoto mjini, ilhali sheria za mazingira zinakataza kufanya hivyo kwa kuwa ni uharibifu wa mazingira. Maeneo yanayoonekana kutawaliwa na shughuli za uchimbaji huo wa madini ya ujenzi wa mawe, kokoto na kifusi ni eneo la Iyumbu pamoja na Msangalale karibu na maeneo ya ofisi ya serikali na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kufuatia hilo, Waziri Jafo ametoa siku 14 kwa ofisi ya mazingira ya jiji na madini kuhakikisha wanapeleka ripoti ya uharibifu wa mazingira.
Watu wanatoa kibali wakati wewe ndo mtu wenyewe wa mazingira wa mipango miji. Unasema watu wanatoa kibali, wengine wanatoa kibali. Nani anatoa kibali kama sio wenyewe jiji?
Ni sisi, ni kweli.
Maanake najua jiji kuna mchumi, kuna afisa mazingira, kuna mtu wa ardhi, kuna mipango miji, lakini yote nini? Jiji. Nitaona ajabu kama mtu wa habari za mipango miji na mtu wa habari za mazingira katika jiji moja hazielewani. Kwa hiyo ina maana mnakubali kwamba hapa mmefanya makosa? Kama mmefanya makosa nini kifanyike? Nyinyi wenye jiji semeni.
Labda niseme mimi sasa.
Naam, mtu wa mazingira njoo hapa.
Ni hivi, hapa hili jambo limekuwa miaka nenda rudi. Lakini tulipokaa kwenye kikao cha idara tukasema hii ni urban forest. Kwa hiyo tumefuta kibali na tulikuwa tunasubiri kwa sababu mheshimiwa naye mkurugenzi akasema pasitopishwe, pasifanye kazi yoyote. Hata hii tumwambie itoke kabisa, ilikuwa kule juu, tumezuia isiendelee tu, hapa tunafuta kote.
Mmezuia, mbona watu wako site na waendelea kuchimba na magari yanaingia?
Labda niseme lingine lilikuwa kwamba baada ile alikuwa mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, yeye aliomba wananchi waendelee kuchimba kwa mikono.
Kubwa zaidi? Au simsingizie mbunge hapa. Hapa tunaangalia sheria. Wala mbunge hapo hahusiki. Nyinyi hapa simezuia?
Ndio.
Sasa mbona watu waendelea kuchimba? Watu wa madini, kuna mtu mmempa leseni hapa?
Leseni ipo mheshimiwa.
Kwa hiyo leseni na nyinyi watu wa madini mnatoa leseni katika miji ya watu. Alafu kule unaona kuna magorofa yanajengwa huku chini hata. Kwa hiyo mtu akimaliza gorofa lake pale, siku anamaliza na siku gorofa linazama kwa sababu huku chini watu washa nani?
Mheshimiwa, utaratibu ni kama ule tulieleza mwanzo kwamba sisi hatutoi leseni bila kupata kibali cha jiji pia.
Kwa hiyo jiji na watu wa madini mmeamua sasa kuliharibu jiji la Dodoma kwa makusudi. Yaani watu wa madini na watu wa jiji mnatoana vibali wenyewe kwa wenyewe. Huyu anatoa kibali, huyu anatoa nini, afu watu wanachimba katikati ya jiji. Ndugu zangu, hamuoni hii aibu? Hivi Watanzania tutaonekana ni Watanzania wa aina gani kufanya mambo kama haya? Jambo hili halivumiliki hata kidogo. Ni kama maelekezo yangu niliyotoa pale mwanzo. Jiji, kwa sababu nyinyi mmesema hapa mlistopisha, endelee na utaratibu wenu ambao mliendelea nao. Jambo la pili, natoa maelekezo ndani ya wiki 2 nipate ripoti ya jiji lote la Dodoma katika utunzaji wa mazingira, hasa vilima hivi vyote. Na hiyo ripoti kwa jabu inisaidie kwa ajili ya kuweza kutangaza maeneo lindwa. Kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu hivi vilima vyote vya jiji la Dodoma vyote vitapotea, haiwezekani. Kwa hiyo nendeni, natoa wiki 2, kafanyeni hiyo kazi, mbainishe kama watu nataka waende wakafanya shughuli wafanye sehemu gani, muje na hiyo taarifa hiyo. Hiyo taarifa itanisaidia mimi ni maeneo gani yanapaswa kulindwa. Kwa hiyo hapa sitaki kutoa maamuzi kama nilivyosema ya jazba. Na wapa wiki 2 wataalamu, kafanyeni kazi yenu na ushauri na kila kitu, nini kifanyike. Na mwisho wa siku kwa mujibu wa sheria na maneno ya mazingira sura nani ibara ya 58 kifungu kidogo cha D cha kifungu cha 3 niweze kufanya nini? Kutoa maelekezo ya kimaamuzi. Tuko pamoja? Sitaki kutoa maamuzi ya jazba. Na wapa kazi wataalamu ndani ya wiki 2. Fanyeni kazi nipate ripoti.
Hasa diwani wa Iyumbu na diwani wa Dodoma Mkuu.
Kwanza diwani, naomba niulize, umelizika na hii hali inaendelea?
Hii hali sijaridhika ni kwamba kuna msuguano, nimeshaliingiza kwenye baraza.
Sawa.
Sawa.
Basi na ngoja Mheshimiwa diwani.
Naomba niongee jambo.
Nimeshukuru sana diwani kwa mawazo yako mazuri. Sheria yetu inasema NEMC itashirikiana na mamlaka za serikali za mitaa.
Sawa.
Mamlaka ya serikali za mitaa maana diwani yuko ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo wazo lako diwani nimelipenda sana.
Sasa.
Ili mradi muje na jambo sahihi la kulifanya Dodoma lifanane kama jiji, tutunze mazingira.
Sasa.
Lakini kama kuna watu wana shughuli zao wazifanye kwa utaratibu ambao nini utaelekezwa wapi waende wakafanye hizo shughuli vizuri, lakini jiji lifanye lilinde.
Na mimi.
Maana wengi tunahangaika kupitia hii kazi. Serikali imekuwa inafanya kila siku, mara anakuja kutuambia wanatufungia, lakini mkiangalia hapa kuna wazee wengine hawawezi hata kutembea, lakini mtu anakuja anajikongoja anafika hapa shimoni kufanya kazi.
Mkisema serikali tufungie, kwa kweli mtakuwa mmetuumiza kama sisi ambaye hatuna msaada wowote wa kusaidiwa. Mungu awabariki kwa hili.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Pendo Salechi huyo.
Pengine sasa nini kifanyike Pendo?
Tunaomba serikali ikae na kutusaidia sisi tufanye nini mahali hapa Msangalale Mashariki, maana hatuna ajira yoyote hapa. Tukishafungiwa, maana watoto wetu wataingia kwenye udokozi, watoto wetu watakuwa sio tena, maana sisi ndo kazi yetu inayofanya watoto wetu wanaishi. Tunaomba jambo hili jamani, serikali tuchukulie yani kwa uchungu zaidi, kutufikiria watu wa Msangalale Mashariki. Watu wengi vijana wako humu wanateseka kwenye hili shimo.
Namshukuru Mungu. Elimu ya mazingira tunaomba tu serikali iendelee kututolea, ila tunaomba isitufungie kwa sababu ikifunga sasa na kwanza wizi. Serikali tu iendelee kutubeba kwa sababu serikali yetu awamu ya sita, hebu tunaomba itubebe kama Tanzania nzima, shirikiane.